Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu unayenifuatilia, mwanadamu namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupenda sana kukusanya kila kilichokuwa kizuri. Ameumbwa mwanadamu katika kupenda kila kilichokuwa kizuri. Mali mwanadamu anaipenda, lakini kuwa na furniture, kuwa na nyumba nzuri, kila ambacho ni kizuri mwanadamu ameumbwa katika kukipenda sana. Tena katika kupenda kwake ni mwenye kupupia sana, kama alivyosema Allah, watuhibbuna almala hubban jamma, na mnazipenda mali kwa mapenzi makubwa sana. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, mwanadamu huyu katika kupenda vilivyokuwa vizuri ni mwenye mapenzi makubwa sana. Kwa hiyo wanadamu ndivyo tulivyoumbwa, tumeumbwa katika kupenda sana vile vilivyokuwa vizuri. Hata Mwenyezi Mungu pia anasema tena, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama walan'am walharth dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Watu wamepambiwa katika kupenda wanawake, kupenda watoto, kupenda mali za dhahabu, fedha, mali za thamani zile, kupenda kuwa na wanyama wazuri wazuri, kuwa na farasi, farasi waliolelewa vizuri, waliofunzwa vizuri, lakini kuwa na mashamba. Almuhimu, wamepambiwa wanadamu katika kupenda kila kilichokuwa kizuri. Lakini vyote hivyo Allah anasema mataul hayati dunia, ni starehe za maisha ya duniani, na starehe ni kitu ambacho kina muda maalum, utaishi nacho, utakaa nacho kwa muda maalum, ima utaondoka wewe au kitamalizika hicho ulicho nacho. Ndugu yangu, ikiwa hali ndiyo hiyo, hayo ndiyo maumbile yetu, ndivyo tulivyoumbwa, nini cha kufanya? Tujiulize swali la msingi, nini tunachotakiwa kufanya ikiwa hali ndiyo hiyo? Kwa sababu ndiyo maumbile yetu yalivyo, hatuwezi kupingana na maumbile. Sasa nini tufanye? Cha kufanya hapo, ndugu yangu, ni kujipamba kwa sifa moja, sifa ambayo inayoitwa alkanaa, kwa maana kukinaika, kutosheka. Alkanaa, ndugu yangu, maana yake aridha bima qasamahu Allahu taala, ni kuridhika kwa kile ambacho Mungu amemgaia. Kile ulichopewa na Mungu basi uridhike nacho, ndo kukinaika huko. Kwa hiyo tujipambe kwa sifa hii ya kukinaika, pamoja na kuwa maumbile yetu ndivyo yalivyo, yanataka kukusanya kila kilichokuwa kizuri. Tujipambe kwa sifa ya kukinaika. Sifa hii ni katika sifa zilizokuwa min sifati alfadila, ni katika sifa zilizokuwa bora, ni sifa nzuri sana ambazo tukijipamba nazo basi tutasalimika na mengi ambayo leo yameenea katika jamii. Katika jamii yetu leo imeenea chuki, husuda, wizi, lakini na mengine mengi ambayo ni machafu, maovu ya kinafsi. Na hayo yote ukifuatilia ni kwa sababu tumekosa sifa ya kanaa, tumekosa sifa ya kukinaika. Leo mtu anamuhusudu mtu kwa kile alichopewa, ni kwa sababu yeye kile alichopewa na Mwenyezi Mungu hajakinaika nacho, hajaridhika nacho, kwamba na mimi Mungu hiki alichonipa ndiyo fungu langu, hajaridhika. Kwa hiyo kama hajaridhika, inampelekea mtu huyu kumhusudu mwingine kwa kile ambacho alichopewa. Leo mtu anaiba sehemu zote, watu wanaiba, ni kwa sababu mtu hajaridhika, hajakinaika na kile anachokipata katika kazi yake, Anataka azidishe zaidi, achukue na kile ambacho sio halali yake. Kwa hiyo kwa sifa hii ya kanaa itatuweka katika hali nzuri, pamoja na kuondoa hasad, kuondoa chuki, lakini pia na kuzuia wizi, kwa sababu kila mmoja atakinaika, ataona kwa hiki nilichokipata basi ndicho ambacho Mwenyezi Mungu alichonipangia. Ndugu yangu, sifa hii ni sifa bora sana, ni sifa ambayo tunatakiwa kujipamba nayo. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nijulishe jambo lililokuwa bora zaidi katika dunia hili, pindi nitakapolifanya basi nitapendwa na watu. Mtume akasema, izhad fi dunya yuhibbaka Allahu wazhad fi ma inda nnasi yuhibbaka nnasu. Akamwambia, vipe nyongo vile vilivyopo katika dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda, na uvipe nyongo vile vilivyomo mikononi mwa watu, watu watakupenda. Kuvipa nyongo maana yake nini? Yaani kwa maana vile vilivyopo ndani ya dunia ukakinaika kwa kile ulichonacho, basi unakinaika. Ukipata alhamdulillah, namshukuru Allah kwa hiki alichonipa, Allah atakupenda. Lakini pia vile walivyo navyo watu, kwamba mtu ana kitu fulani we huna, basi kwa hali yako ile ambayo huna au unacho lakini sio kama kile alichonacho yule, kinaika wewe na kile ulichonacho. Ukiwa na tabia hii watu watakupenda. Lakini ukiwa wewe kila utakachokiona unakodolea macho, unakodolea macho katika vitu vya watu, hakuna mtu atakayekupenda. Watu wataishi na kwa tahadhari na wewe, kwamba akija fulani bwana, ondoa bwana, weka vizuri, yule bwana hana dogo yule, watu watakuchukia. Kwa hiyo ndugu yangu, sifa ya kukinaika ni sifa bora kabisa ambayo itatufanya sisi tuweze kuishi vizuri katika maisha haya ya duniani. Leo hii tunapata tabu sana katika maisha yetu, kwamba mtu ameenda amefanya kazi, amefika jioni kapata kiasi kadhaa, kapata 5,000 kwa siku. 5,000 hii inamuumiza sana na kuona kwa nini nisingepata 10,000, kwa nini nisingepata 20,000? Ndugu yangu, jenga ile hali ya kukinaika. Hiyo 5,000 uliyopata ndiyo ambayo Mungu amekupangia ndani ya siku hii. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa siku ya kesho, weka mipango yako madhubuti, weka njia zako, weka mitego yako ya halali, ili mitego hii iweze kulenga na kukamata zaidi ya 5,000. Ikishindwa kulenga zaidi ya 5,000, ikalenga tena 5,000 hiyo hiyo, shukuru. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na utosheke kwamba hiyo ndio riziki yako ambayo amekupangia ndani ya siku hiyo. Kukinaika ndugu yangu kunahitajika kwa tajiri, kunahitajika kwa fukara. Hata tajiri naye anatakiwa kukinaika. Tajiri akikinaika akatosheka, atatekeleza haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatekeleza haki za watu wale aliowaajiri, watapewa haki zao kwa wakati, kwa sababu yeye amekwisha tosheka, amekwisha kinaika, atatekeleza hayo. Lakini pia na maskini fukara, kukinaika kwake yeye ni kumshukuru Allah na kuridhika kwa hali aliyonayo hiyo hiyo, basi akamshukuru Allah na akaridhika, hali ya kuwa anafanya jitihada tena ili kuendelea kupata cha juu, lakini akapata cha chini, anashukuru, anaridhika hivyo hivyo. Ndugu yangu, pia tunapata tabu kwa sababu tunaona mtu akimiliki vingi, akamiliki mabilioni, matilioni, basi huyu labda ndiyo itampelekea mtu huyu akafika ndo akatosheka, ndo atakinaika huyu baada ya kumiliki mabilioni matilioni. Wangapi wanamiliki mabilioni matilioni lakini hawaridhiki? Wanamiliki mali nyingi lakini bado hawaridhiki, bado wanataka wapate na ile na ile na ile, ikiwezekana hata ya yule wa chini nayo waichukue. Wangapi? Kumiliki kwa kingi sio ndio kuridhika au sio kutosheka au ndio kutajirika. Mtume anatuwekea kanuni ambayo kama tukiifuata hatuwezi kupata tabu. Mtume anasema laisa alghina an kathrati alard walakinna alghina ghina an-nafs. Kutosheka, utajiri Si utajiri wa kumiliki vitu vingi, kumiliki mabilioni, matilioni, la, isipokuwa utajiri ni utajiri wa nafsi, kwamba nafsi yako ikakinaika ikatosheka kwa kile ambacho alichoipangia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo nafsi tajiri sana. Hiyo nafsi ndiyo tajiri sana. Umeamka asubuhi ukala ugali wako na dagaa, mchana ugali na bamia, lakini nafsi yako burudani, ukatosheka ukasema alhamdulillah. Wewe ni tajiri sana kuliko yule ambaye unaona anatumia vingi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusaidie, sababu ni kwa usaidizi wa Allah, atusaidie tuweze kupambika kwa sifa hii ya kanaa, sifa ya kutosheka na kuridhika kwa vile ambavyo alivyotupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.